Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba muungano wa shule zilizoko katika maeneo ya mabanda za APBET zimewasilisha ombi mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa ya Elimu wakitaka kutambulika kisheria na mchango wao katika sekta ya elimu nchini. Hoja hiyo imewasilishwa kwenye kamati na muungano huo wa APBET kwa ushirikiano na mbunge Anton Oluoch wa kaunti ya Nairobi na inatarajiwa kuwasilishwa kama mswada. Kulingana na Moses Wokono, kumekuwa na vikwazo vingi katika jitihada zao za kusajili shule hizi kisheria na kukosa kutambulika licha ya mchango wao mkubwa kuboresha elimu maeneo ya mitaa ya mabanda nchini.
As APBET schools, they have been facing so many challenges, and critically, it has been about recognition and funding, because there has been a lot of disparity in terms of supporting the education of these learners in the informal settlement. We are on the roadmap of making sure that now we are legally recognized as schools who are neither public or private. And we want a mention of a framework and a policy which will exactly now recognize the APBET schools or the informal schools in this country.
Shule ya public peke yake ziko 256 na haiwezi beba watoto milioni 3. Ukipiga hesabu huwezi beba watoto shule milioni 3. Watoto wengi wako kwa hii mashule ya mitaa ambazo zinaitwa APBET schools. Serikali ikuje partner na sisi tuweze kutembea pamoja, watoto waweze kupatiwa quality education, na pia hiyo mashule waweze kupata support, kuweza kusupport hii new curriculum ambayo inaitwa CBE.
We are actually calling the NEC and the Ministry of Education to address this matter because, one, sometimes schools log in and they find that their learners are missing. Number two, you find that to onboard a learner, it takes like 2 hours. If a school has 300 candidates, that means a whole week. And we are told that there is a deadline of 15th of this month. So we want that one to be handled.
Na serikali ya kitaifa.